Ngao hiyo nayo anakabidhiwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Naam, naye anasimama anasema ukamanda huko hapa. Naam, nitafanya kazi yangu kwa nguvu zote. Naam, kila mmoja anashuhudia, kila mmoja anajionea, kila mmoja anafurahia. Naam. Tukio hilo la jadi la kuketishwa kwenye kiti cha jadi na kukabidhiwa ngao na mkuki limefanyika. Sasa rais aliyekabidhi madaraka, tusikie huko kinachoendelea.
Hassan kula kiapo.
Makamu wa rais naye anakuja kula kiapo chake kama alivyokula Rais John Pombe Magufuli, kiapo cha makamu wa rais.
Samia Suluhu Hassan.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, makamu wa rais akiweka saini kwenye kiapo chake cha utii kama alivyofanya rais wa awamu ya tano, na jaji mkuu Othman Chande naye anathibitisha kiapo cha makamu wa rais Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan akiwa anakamilisha pale. Ni utaratibu huo wa kukabidhi na kupokea madaraka. Naam, jaji mkuu anamkabidhi pale kiapo cha utii. Naam, ndivyo inavyokamilika, naye anaenda kupongezana na Rais John Pombe Magufuli na anaenda kumsalimu pale makamu wa rais aliyemaliza muda wake, naye anaondoka katika kile kiti. Naam, aha, rais mstaafu ana mpa shangwe.
Naam, hii ni historia ya aina yake.
Naam, anaenda
Kwa mara ya kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampata makamu wa kwanza mwanamke.
kuagana na kusalimiana kwa furaha na viongozi.
Wanawake mpo? Wanawake mpo? Asante. Tukio linalofuata sasa ni dua na sala. Tunaanza na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir. Karibu.
Sala ndizo zinazofuata sasa, kama tulivyosikia hivi punde. Ni dua hizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo.